Lakini wakati huo jeshi la polisi mkoani Simiyu limekamata magunia 9.5 ya dawa ya kulevya aina ya bangi yenye uzito wa kilo 400, misokoto 653 na miche 21 iliyooteshwa ndani ya shamba la nyanya, huku watuhumiwa wanane wakitiwa mbaroni. Kutoka Simiyu, Pasco Mike anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu kamanda wa polisi wa mkoa wa Simiyu SACP Audax Majaliwa amesema kuwa kwa kipindi cha kuanzia Julai 28 hadi Agosti 3 mwaka huu, jeshi hilo lilifanya operesheni misako mbalimbali ndani ya mkoa na kufanikiwa kukamata madawa ya kulevya aina ya bangi na watuhumiwa wanane.
Hata hivyo, katika misako hiyo tulifanikiwa kukamata watuhumiwa 9 ambao kati yao wa kiume ni 6 na wa kike watatu ambao walihusika moja kwa moja katika uuzaji, ulimaji na usafirishaji wa madawa hayo aina ya bangi.
Aidha, Majaliwa amesema kuwa katika misako hiyo wamekamata pikipiki mbili ambazo ni Skymark T553 BRT yenye rangi nyekundu, kava yake ya njano, pamoja na pikipiki aina ya Sanya isiyo na namba ya usajili yenye rangi nyekundu, ambapo pikipiki hizo zilikamatwa zikitumika kwa usafirishaji wa magunia ya bangi kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kaimu kamanda ametoa wito kwa wananchi kuwafichua watu wote wanaojihusisha na biashara hiyo haramu ambayo ina madhara makubwa kwa binadamu.
Ningependa kuiasa jamii hususani na matumizi ya madawa ya kulevya kama vile bangi. Madawa kama haya yanakuwa na madhara makubwa. Dhara moja kubwa sana ni kuchanganyikiwa, ukatili na ukorofi na uhalifu. Na hali hii ni moja ambayo inapelekea tunakuwa na majanga mengi katika jamii.
Nikiripoti kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael, Channel 10.